Umebadilika humu ndani vile mwanzo na sasa hivi kuna utofauti.
Asante. Mm.
Nini hasa kimepelekea ukafanya kwanza hii decoration mpya kwanza tuanzie hapa.
Mimi naamini kitu kizuri kinajiuza.
Okay.
Malaika hakai sehemu chafu, lakini hata sisi binadamu hatupendi sehemu ambayo haiko vizuri.
Ni kweli. Ni kweli.
Yeah.
Sawa sawa. Sio zile tetesi kwamba ulivunjiwa na nini na nini, sio zilipelekea wewe ukawa unabadilisha?
Hapana, mi sijavunjiwa. Yaani mi mwenyewe nimeshangaa tu hiyo story ya kuambia kwamba nilivunjiwa, sijui ofisi imevunjwa. Hapana, tena Mungu aninusuru.
Watu walisema ulihamishwa kabisa.
Mungu aninusuru na hilo.
Ila watu ni wambea.
Mungu aninusuru na hilo. Mimi sikuhamishwa, sikuvunjiwa.
Okay.
Nimefanya mwenyewe marekebisho. Mimi naweza kusema hawanifuatilii. Na niliposti muda nafanya marekebisho. Sasa hiyo story sijui walianzaje hiyo story.
Maana ilikuwa kubwa bwana, Brembo pale kahamishwa. Inasemekana ni kwamba pale mumeo ndo alikuwa akimsimamia kwa kutokana na mtafaruku uliotokea, wameshindwa kulipa kodi ndio maana kahamishwa na Brembo imevunjwa.
Jamani, maisha ya watu yana siri kubwa sana.
Ni kweli.
Na kama maisha ya watu yana siri kubwa sana, usimsemee mtu na wala
Ni kweli.
usivifikirie vitu ambavyo huvijui ukweli wake.
Ni kweli.
Wewe tulia uone. Sasa kama sasa hivi wataweka wapi sura zao? Wataweka wapi sura zao?
Aibu naona mimi. Aibu naona mimi niliofikisha ujumbe. Kwa takriban hapa umetumia kama kiasi gani kufanya decoration na vitu vyote ndani sasa hivi?
Wanasema mali bila daftari hupotea bila habari.
Potea bila habari naam.
Mpaka sasa sijakaa chini kupiga mahesabu, lakini
Sio chini ya milioni 300, 400 huenda.
hazifiki 300 bana. Wala 400 hazifiki.
Ila kwenye 200, 200 hapo tunacheza.
Hazifiki. Hazifiki.
Da Brembo. Tuambie ukweli.
Hazifiki bosi, tafute mimi saizi nianze kudaiwa mali.
Madeni ya wapi? Basi ile 100 inafika.
Haifiki. Najua sijafika. Sijakaa chini kupiga hesabu lakini sijafika huko.
No, okay.
Japokuwa kweli wanasemaga ukarabati unatumia pesa nyingi kuliko kutengeneza kutokea chini, lakini bado sijafika huko.
Natumia pesa nyingi kutengeneza kutokea chini, ni kweli. Okay.
Nikikaa chini kupiga hesabu nitajua, ila kwa sasa sijapiga hesabu, japokuwa nilikuwa naandika. Na pia kuna vile ambavyo unasahau kuandika, unaona vidogo unasahau.
Okay.
Haiwezi kufika 100 bana. Si akaunti yangu nilikuwa naona ninavyochomoa chomoa.
Sawa sawa. Sawa. Tukitazama duka limefana, tujue sasa nini hasa ambacho sasa hivi Brembo anashughulika nacho. Ni vile vile ambavyo vilikuwepo mwanzo ama kuna vitu vimeongezeka tena kwa sasa hivi hapa?
Kwa sasa hivi kumeongezeka na duka la vipodozi mbalimbali, lakini handbag, vilemba kama hivi nilivyovaa.
Okay. Kama vile vilivyokuwepo mwanzo vimeongezeka.
Yes, sasa hivi ndio nimeshusha mzigo, yes.
Okay.
Lakini pia huduma ya facial ilikuwepo toka zamani na nimezidisha tu kuiboresha, lakini duka langu vile la Vuagamba lipo.
Okay. Bado kama kawaida.
Mazingira, unajua wateja wangu wakija sehemu za photoshoot zimezidi.
Zimeongezeka. Wapigaji picha tuko wengi.
Zimeongezeka. Yeah, nawakaribisha.
Sawa sawa, sawa sawa. Sawa dada, tuzungumzie mi mara ya mwisho nimekuja nilikuta kuna duka la vitu vya asili. Yaani kuna vitu vya asili hasa kwa wanawake. Bado na lenyewe bado lipo.
Alipo japokuwa halitakuwa humu ndani, litakuwa hapa nje.
Okay.
Nimelitoa kidogo hapo nje. Kwa hiyo litakuwa tu hapo nje.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Sawa, tumzungumzie Brembo sasa. Maana kuna vingi tumevisikia. Duka letu tumeliona zuri, limeongezeka. Sasa tuvizungumzie vile ambavyo vimewekwa kwenye mitandao ya kijamii. Kiukweli vimetukatisha tamaa na wengi sana vimekuwa vikitufanya tuwaze, hasa kwa sisi ambao hatujaingia kwenye ndoa. Maana tunakaa tunajiuliza, kama dada alikuwa 24 hours anamsifia mumewe, mahaba, ni rafiki yake, ni mshikaji. Leo hii mambo haya ndo anakuja kuyazungumza. Sisi itakuwaje? Kwanza kuna ukweli wowote kwenye haya?
Sasa wewe umeshasema umeona, umesikia.
Tumeona kwenye mitandao huko. Mitandao nayo ina mambo.
Kwa hiyo kama vimeonekana na vimesemwa vina ukweli, japokuwa huenda wanavyovisema pia sivyo hivyo ukweli ulivyo.
Okay.
Na kwa nini mkate tamaa? Mimi sijakata tamaa.
Hapo sasa.
Mimi sijakata tamaa.
Kwa maana
Mungu akishusha riski kwa muda wake, kama hii imeisha riski hii, ikija riski nyingine naipokea.
unaenda.
Kwa sababu Unajua, sikiliza nikwambie. Kuna msemo anasema wote wako sawa, lakini mimi naamini wote hawako sawa.
Ni kweli.
Hata yeye baba watoto wangu naweza kusema hivyo. Japokuwa pia bado sijapewa talaka. Haya.
Kwa kumbe wale wanafiki tu walisema umepewa talaka.
Sijapewa bado na hii. Hapana, ila naiomba, hajataka kunipa bado.
Okay. Sawa. Pengine kwa nini unahisi hajataka kukupa talaka?
Siri anayo moyoni mwake.
Kuna mazuri. Mazuri hayasahauliki, japo kuwa baya linaweza likawa moja likaumiza.
Aya, hayasahauliki. Mimi naamini tumetendeana mazuri mengi. Yeye ana mazuri yake na nina mazuri kwake. Mi sijasahau zuri lake hata moja, na yeye huenda hajasahau mazuri yangu, japokuwa kidogo tuna sintofahamu.
Hata moja.
Sasa hivi inafika hata miezi 7-8. Watu wanasema leo na jana, lakini sisi ni siku nyingi.
Okay.
Miezi 7-8 imefika.
Okay.
Kwa hiyo katika hayo mazuri yetu, huenda yeye anayakumbuka mengi, lakini huenda pia anafikiria vitu vingi.
Okay.
Unajua wakati mwingine huenda anahisi iko siku nitarejesha moyo nyuma, japokuwa kwa nafsi yangu sidhani kwenye kitu hicho.
Utasahau na kurudisha moyo nyuma. Okay.
Mimi naamini tu riski bwa imeisha we. Riski kisha imeisha. Riski kisha imeisha.
Lakini kuna baadhi ya vitu ukivifikiria kama mlivyowahi kuvifanya pamoja, pengine lile duka la mwanzo lingekuwepo, lingekuwa linakukumbusha vitu vingi vya wewe na yeye, kwa sababu mlikuwa mko pamoja, mnasimama wote, lakini kwenye uzinduzi pia alikuwepo na ukamtambulisha na maneno mengi mazuri. Pengine labda kisa ni hiki hiki cha kukuongezea mke wa pili, ama kuna sababu ambazo zimepelekea ukaanza kuijumlisha na hili swala la yeye kukuongezea mke wa pili, ukaona kama dharau zimekuwa nyingi? Maana pia kuongezea mke wa pili bila kupewa taarifa ni mbaya hii.
Mi naweza sema vitu vyangu vingi mimi sasa hivi nimebadilisha vingi sana ambavyo tulifanya pamoja.
Okay.
Mazingira yani nimefanya kubadilisha kwa sababu yani hizi nyumba zina mambo mengi.
Ni kweli.
Huenda watu wakaona kwa sababu eti oh, kaongezewa mke wa pili, ila ya ndani mimi na yeye ndo tunayajua.
Hamna unachokijua.
Yani ya ndani tunayajua mimi na yeye, haitotokea mtu mwingine akajua, kwa sababu mke wa pili ni sheria ya dini imemruhusu.
Okay. Okay. Ni kweli.
Wameambiwa oeni mkiwa na uwezo.
Mkiwa na uwezo.
Sasa mpaka kafanya hayo, ina maana alikuwa na uwezo wa kuyafanya hayo.
Ni kweli. Sawa sawa.
Ila mimi nina vitu ambavyo huenda tumekinzana katika mengi, sio hilo tu, ni vitu vingi, alafu ni siri yangu mimi na yeye. Mimi hata wazazi wake, wazazi wangu hawajui. Yaani mimi na yeye ndo tunajua nini sisi tumekinzana.
Okay.
Yeye hawezi kusema tulipokinzana na mimi siwezi kusema tulipokinzana.
Sawa sawa. Mm. Okay.
Kwa hiyo swala la ofisi kuzibadilisha, nimebadilisha kwanza, muda pia umefika kubadilisha.
Okay.
Na hata kipindi niko na yeye tulikuwa tuna kawaida kila mwaka kubadilisha ofisi, yani kuitengeneza tena, kufanya maboresho.
Fanya maboresho ya.
Kwa hiyo ni desturi ambayo imekuwepo.
Mm.
Na siwezi kusema eti yule ni mbaya, sio mwema.
Mm.
Hapana.
Mm.
Riski imeisha.
Mm.
Na naweza kusema pia kuna vitu tumekinzana ambavyo ni kawaida tu, mmoja atasema basi kama mimi nilivyosema basi, japokuwa yeye bado hajaamua iwe basi, hajawa tayari, lakini naamini iko siku atanielewa, sababu sio uadui.
Mm. Hajawa tayari. Okay. Mm.
Mimi naamini tumefanyiana mema mengi, mengi sana.
Sawa.
Na mimi sitakaa nikasema eti ana ubaya, hapana.
Kwa sababu hajawahi na kama anao basi sio mkubwa.
Haja, ana mema. Hata kama ni mkubwa kwa upande wangu, lakini sio kuonekana mbele za watu.
Mm. Okay.
Wema wake ni mwingi kwangu. Mimi naamini baba mzuri, baba bora, mwanaume mzuri.
Okay.
Hata mwenzangu ama wenzangu, kama mwenzangu huyo akinini au atakaye kuja tena na tena, ni mume mzuri sana, bora sana.
Mm.
Lakini mimi kuna vitu tu imefika.
Sasa umeona hapo imefika.